Chama cha United Democratic Alliance kinachohusishwa na naibu rais William Ruto kimeratibisha rasmi mwafaka wa kisiasa kati yake na kile cha ANC cha Musalia Mudavadi na Ford Kenya cha Moses Wetangula. Kwenye mkutano ulioongozwa na naibu rais jijini Nairobi, wabunge wa mrengo wa UDA waliidhinisha ushirikiano huo uliozinduliwa jana na wakakubaliana kufanya mikutano ya pamoja kote nchini kabla ya uchaguzi wa mwezi Agosti. Ben Chumba anatuarifu.
Siku moja baada ya naibu rais William Ruto kuzindua mwafaka kati yake na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi na mwenzake Moses Wetangula wa Ford Kenya, kundi la wabunge wa chama cha UDA lilikutana jijini Nairobi kuratibisha makubaliano hayo.
The parliamentary group has also endorsed our partnership between UDA, ANC and Ford Kenya.
We will engage and continue to engage the Ford Kenya and ANC, including their parliamentary groups that will be meeting with them soon.
Wabunge hao walisema wataandaa mikutano ya hadhara kupigia debe muungano huo ili kuhakikisha unashinda kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Already agreed on a series of rallies beginning Wednesday through Saturday, and you will see more of us in the coming days.
Hali kadhalika wabunge hao walikubaliana kuungana kuhakikisha sheria zinazotungwa bungeni zinazingatia maslahi ya wananchi.
Friends will be having, I think, theirs tomorrow or the day after, and we will then subsequently agree on how we are going to conduct parliamentary business and what kind of format we are going to adopt in making sure that we prosecute that parliamentary business jointly and in a coordinated manner.
Waliwataka wagombezi wote wa urais kujitolea kukomesha ghasia wakati wa kipindi cha uchaguzi. Ben Chumba, Darubini.